Shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je? Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa ajili yako.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi maalum cha NHIF ambacho huangazia huduma mbalimbali zinazotolewa na mfuko kwa wanachama na wananchi kwa ujumla.
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.
Leo kipindi hiki kitaangazia faida za kuwa ndani ya bima ya afya. Ili kufahamu mengi zaidi, ungana nami katika makala hii.
Hapa nakutana na wazazi wangu, maana nikiwaangalia hawa ni kama wazazi wangu, lakini nao wana mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na mfuko wa bima ya afya. Baba, unazungumziaje huduma za bima ya afya?
Huduma za afya mimi nazizungumzia, kwanza naweza kusema ni nzuri, kwa sababu mimi zinanisaidia mimi, mke wangu na watoto. Mimi kazi zangu za kusafiri safiri, saa ingine nakuwa niko kwenye kikazi safarini huku, familia yangu ikipata matatizo ya kuumwa, hawanipi taarifa kwanza, kwanza waenda hospitali, wanafanya tiba ndio wataniambia maendeleo yao. Kwa hiyo hiyo naifurahia sana.
Unawaambiaje wananchi wengine?
Na mimi ningewashauri yani mapema sana wangeenda kujiunga, sababu ina msaada. Vinginevyo bila bima ya afya kujitibu mwenyewe kwa hali ya sasa hivi ni ngumu sana.
Mama, tueleze, wewe ni mwanamke umebeba mzigo mkubwa wa familia, unazungumziaje umuhimu wa bima ya afya?
Yaani kwanza mimi nasema bima afya nzuri, watu wajiunge. Yaani tunasema kama Watanzania wote wajiunge, special kina mama wawahimize waume zao wawatafutie bima. Watoto wanaugua, wazazi wanaugua, bima afya ni nzuri. Bila bima unakufa, gharama za matibabu ni kubwa sana. Kwa hiyo bila bima mtakufa. Ukiwa huna bima lazima ukifika hospitalini unaweza ukajikuta unatumia zaidi ya laki. Kwanza vipimo tu unaweza ukatumia hata zaidi ya shilingi 50,000. Vipimo tu bado matibabu, kumuona dokta 20,000, matibabu bado eh? Kwa hiyo bima, yani bima ni kila kitu. Watu watafute bima wapate urahisi wa matibabu.
Niko na kakangu mwingine hapa anawaza kwa mbali. Unazungumziaje bima ya afya?
Bima ya afya kwa mimi ninavyoona inasaidia kutatua changamoto za matibabu. Lakini vile vile nikiangalia kwa kina, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona naweza nikatolea mfano baba yangu mimi yuko mbali, tunaweza tukapigana tu simu, bana vipi, salama salama, baada ya salamu biashara imeisha. Nashangaa tu ti ka message kanaingia ndani. Nikifunua kuangalia hivi message ya dingi yangu mgonjwa. Ndo baba vipi, kumbe unaumwa afu hata uniambie. Kwa hiyo nasema kwa upande huo hayo mambo ya bima hii ni nzuri. Watu tuingie kwenye bima za afya pasipo kuangalia hela zetu zikoje au tunapata kipato gani. Tujitahidi tu tuweke akiba ya kutosha kwa ajili ya matibabu, kwa sababu maisha sasa hivi ni magumu.
Tangu nimeanza kutumia huduma ya afya, kwa kweli matibabu tunapata bila matatizo yoyote. Na hapa sasa hivi nimeambiwa kuna dawa nyingine ambayo haipo hapa, nimeambiwa niende duka la pharmacy kule niende nikachukue. Kwa kweli kwa nyumbani, kwa familia yangu karibuni wote tunatumia bima ya afya. Kipindi kile nilikuwa sina bima, kwa kweli nilikuwa nahudumiwa kwa mazingira magumu. Wakati mwingine unaweza ukaugua, pesa unakuwa huna, kwa hiyo unapata shida sana. Lakini baada ya kuanza kutumia huduma ya bima, kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa kweli kwa gharama za hapa hospitali hii, kama kwa kweli ningelikuwa sina, hapana, nisingelimudu. Nisingelimudu kwa kweli, bila kuwa na kadi ya bima, kwa kweli nisingemudu gharama hizi, kwa sababu inaonekana gharama ni kubwa sana. Lakini kama una bima, mimi nafikiri nawaambia Watanzania wenzangu tu wajiunge tu na bima.
Baada ya kuwasikia wanachama na wananchi, sasa tuwasikie watoa huduma za matibabu wanavyozungumzia faida za kuwa ndani ya bima ya afya.
Unajua katika maisha ukiwekeza kwenye afya, afya is everything. Afya ndio priority ya maisha. Kwa hiyo afya ni vizuri wananchi Ukiamka asubuhi ujue kwamba ukipata tatizo afya yangu imekaa vipi, kwamba nitatibiwa vipi. Kwa hiyo nawashauri wananchi wawekeze kwenye afya ili pale wanapata matatizo basi wapate huduma vizuri kwa wakati na bila kupata matatizo yoyote na mkwazo wowote. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi kuweza kujiunga katika afya. Na lakini pia ukija kwenye mashule au makundi maalum pia kuna utaratibu wake, lakini kuna wanafunzi ambao wako above 18 au whatever wanasoma, lakini bado wazazi bima imeweka package nzuri ili waweze kumudu kwa wanafunzi. Kwa hiyo wazazi, wanafunzi wanaweza pia wakawakatia bima, na kama nilivyosema kwa watu wa private wafanya biashara na wenyewe pia wanaweza kujiunga kwenye hizo package. Na kwa sisi watumishi basi tuendelee kupigania hizo bima, tuzitumie vizuri, zitusaidie, kwa sababu bima ya afya ni kama security fulani ambayo itakusaidia wewe ukipata tatizo lolote utapata huduma kwa wakati na bila matatizo. Kwa sababu pia kama hospitali ya mkoa tunahudumia, tunapata rufaa kutoka hospitali za wilaya wanakuja mkoani, lakini pale inapoona kuna changamoto mkoani, basi anaweza akapata huduma kwenye hospitali ya zono, akapelekwa kama Bugando, KCMC au Benjamin Mkapa, lakini bado anaweza akapelekwa Muhimbili. Bima inafanya kazi katika maeneo yote. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza kwenye bima ya afya ili isije kutokea pale unapoumwa sasa unaanza kukumbuka bima, lakini sasa ukiwekeza itakusaidia mapema.
Bima ya afya kwa jamii ya Watanzania ni kitu ambacho ni muhimu sana sana kama kingeweza kueleweka kwa watu wote. Na mimi kama mdau pia wa bima hii, kama mnufaika, nimeona faida kubwa katika hili. Ushauri wangu kwamba kama elimu hii itaeleweka vizuri kwa kila Mtanzania, tutasaidia sana, maisha ya watu wengi yatakuwa salama. Yatakuwa salama kwa sababu kila mmoja aliyepo katika mwili huu ni mgonjwa, na kwa sababu ugonjwa unakuja wakati wowote, wakati ambapo mtu hajiandai kwa ugonjwa, mwenye uwezo na asiye na uwezo, mtoto kwa mtu mzima, wa hali zote. Sasa kama wote wakiingia kwenye bima, kuna unafuu mkubwa, kwa sababu sasa hivi maisha yana gharama sana. Matibabu ni ya gharama kwa kila eneo. Dawa zina gharama kubwa mno. Mimi niko hapa kituoni, lakini unaona namna ambavyo watu wanavyosumbuka wasio na bima.
Je, waajiri wanazungumziaje swala hili hasa kwa watumishi wao kuwa ndani ya bima ya afya?
Pale mwanzoni hatukuwa na bima afya, hatukuwa na sera ya bima afya, lakini baadaye wahusika walikuja wakahamasisha na baadhi yetu walianza kujiunga, na sio kwamba wote tulianza kwa pamoja, tulienda awamu kwa awamu, na baadaye sasa faida yake ulikuja kuonekana pale ambako sasa waliokuwa wamejiunga wakaanza kunufaika na wengine sasa wakaanza kujiunga kwa na manufaa ya wale walikuwa wameshajiunga pale mwanzoni. Na hatimaye sasa mwajiri akafikia mpaka kuweka kwenye maandishi ya mkataba wa mwajiriwa kwamba katika huduma ya afya, katika huduma ya matibabu inabidi kila mwajiriwa ajiunge na bima ya afya. Kwa yule ambaye ana bima ni kwamba ana uhakika kufanya kazi ipasavyo. Maana hata kama akiugua au akiuguliwa na mwenza wake, ni kwamba mwenza au mtoto au mtegemezi anaweza kupata huduma ya matibabu hata kama mfanyakazi huko anaendelea na kazi. Kwa sababu inabidi atumie kadi yake ya bima afya, na anapoenda hospitali pale anapata huduma ipasavyo, tofauti na mtu ambaye hana bima afya. Kwa sababu mtu ambaye hana bima afya, mwajiriwa inabidi yeye mwenyewe asimamie kujua kwamba aidha ndugu yangu au mtoto wangu anapata huduma pale ambapo na mimi niko pale pale. Kwa sababu gani? Kama ni gharama za hela, inabidi ajue kwamba kiasi gani cha pesa kinatakiwa kwa ugonjwa fulani na gharama fulani, na vile vile unaweza kukuta akakwama hata kupata hata huduma kulingana na hali ya uchumi, aidha na kipato anachokipata. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa mkuu na mfanyakazi ambaye ana bima afya na yule ambaye hana bima afya. Waajiri ambao hawajaambia watumishi wake wajiunge na bima afya, na mimi nawahamasisha na naomba sana kwamba waajiriwa wao wawahamasishe wajiunge na mfuko wa bima afya, maana tayari faida wameshaziona kwa wale ambao wameshajiunga tayari na wameshapata huduma ambazo ni hakika na zenye manufaa. Kwa sababu gani? Mwajiriwa pale anapata huduma ambazo hata gharama ambazo wewe mtu ambaye una bima afya anaweza akapata huduma yake, hospitali za rufaa ambazo wewe inabidi kwamba mtu ugharamikie gharama kubwa.
Kwa mimi nawaomba wajiri ambao hawajahamasisha watu wao kujiunga, ambao bado hawajiunga kwenye bima ya afya wajiunge ili kupunguza gharama zingine za maisha katika hali ya matibabu.
Inamsaidia mwajiri kufikisha malengo yake, kwa maana ya taasisi kufikia malengo, sababu wale wanakuwa na afya njema, mara nyingi wanapokuwa wanaugua wanaweza bima za afya, wanatibiwa vizuri, na kimsingi imeboreka sana bima ya afya, hasa miaka hii ya karibuni. Kero tu nyingine ambayo zamani ilikuwepo, sasa hivi naona imeondoka, ni zile huduma unapofika hospitalini. Kwa inaonekana yani kama yani mgonjwa mwenye bima ya afya unaonekana kama kidogo yani ile hawakujali sana, lakini kwa sasa hivi naona nashukuru, mimi mwenyewe najionea utofauti ni mkubwa, kwa sababu mwenye bima ya afya kama nilivyosema hana wasiwasi wowote, anajua tu nitatibiwa. Kikubwa tu ni mwajiri kupeleka michango mapema, sababu ndio inaweza katokea kidogo upande wa mwajiri, lakini najitahidi kupeleka michango mapema ili aweze kupata huduma. Kwa kweli yule ambaye hana changamoto na huwa inatokea, naambia sikuwa nakwambia ujaze fomu, lakini unaona sasa kweli nimetumia 70,000, 80,000, lakini kumbe kwenye bima ingekuwa ni rahisi zaidi. Na kimsingi na muhimu sana, yani ina muhimu sana, tofauti na ilivyokuwa imeanza awali kama nilivyosema, lakini kwa sasa hivi na jinsi ilivyokuwa imeboreshwa, kwa kweli NHIF imeboreka sana sasa hivi.
Bima ya afya kwa wafanyakazi imekuwa mkombozi sana, kwa maana mfanyakazi anapopata changamoto za magonjwa imekuwa na msaada mkubwa yeye kuweza kupata matibabu kwenye uharaka zaidi, na vile vile katika upande wa familia, familia zetu zimeweza kupata pia msaada wa kuweza kupata matibabu. Kwa nchi kama zetu hizi si rahisi ukute mtumishi, hasa mtumishi wa umma au mtumishi binafsi, mtu kwamba anaweza akatembea na pesa, akawa anatembea na pesa kujiweka kwamba in case of anything anaweza akapata matibabu kwa uharaka. Hilo halipo. Kwa hiyo kwa upande wa bima imekuwa msaada mkubwa kwamba anapopata kadi yake anaweza kwenda hospitali yoyote, wala haibagui kwamba hospitali hii bima, hapana, anaweza akapata msaada wa kuweza kupata matibabu. Ninachoshukuru ni kwamba ofisi yangu ya mkoa imekuwa karibu sana na ofisi ya bima ya mkoa. Tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana. Naweza nikawa nimeenda kwenye semina kwa ajili ya wafanyakazi. Moja ya kikao ambacho niliwaalika wafanyakazi wa bima kuja waweze kutatua zile changamoto. Nilifanya kikao hapa, watumishi wakawa na maswali mengi kuhusiana na mfuko wa bima. Kwa hiyo mimi nikiwa kama katibu, mengine nakuwa siyafahamu. Kwa hiyo naongea na ofisi ya bima ya mkoa wa Tabora, wanakuja kwa ukaribu na kuweza kutatua yale maswali ambayo ya hapo hapo ambayo wanachama au wafanyakazi wanaweza wakawa wanahitaji suluhisho. Lakini niseme tu kweli, kwa mkoa wa Tabora sisi tumebarikiwa kabisa, kwa sababu ofisi ya bima ya afya na ofisi ya TUGHE mkoa tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Mimi nachoweza kuambia ni kwamba wafanye jitihada za kuweza kupata kadi ili waweze kupata matibabu endapo tu itakapotokea changamoto. Kwa mimi nawaambia tu wafanyakazi, watumishi kwa ujumla, wajiunge na mfuko wa bima.
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tunaamini umejifunza mengi kuhusu faida za bima ya afya. Kwa heri.
Sasa kwa nini upate tabu? Kwa nini upate shida wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF uko kwa ajili yako?
NHIF, huduma bora za matibabu ni haki yako na ni dhamana yetu.